Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika uchanganuzi wa siku ya leo. Ni wazi kwamba, maana mnajua kwamba Rigathi Gachagua anaendelea kujipigania yeye mwenyewe. Anaendelea kushughulika kuhakikisha kwamba amejinasua kutoka kwa mtego wa kuondolewa afisini. Hii ni baada ya bunge la kitaifa kupitisha kwamba Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani, na seneti imeanza kusikiza madai yale ambayo amewekelewa, na kufikia siku ya Alhamisi juma lijalo tutajua ikiwa Rigathi Gachagua ataendelea kuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya au la. Lakini sasa kuna barua ambayo imekuwa ikipita katika mitandao mbalimbali ya kusema kwamba Rigathi Gachagua amejiuzulu. Na unajua sasa katika taifa letu la Kenya kuna habari ambazo hatuwezi amini, na afisi ya naibu rais imezungumza. Kabla niendelee kukuelezea zaidi, naomba tu ikiwa unatazama na hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza hicho kidude, na kuna kengele kiko kando ukaweze nacho pia kukibonyeza, na utupe a thumbs up ama a like ili tuendelee na kazi hii ambayo tunaifanya katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Unaweza sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke, afisi ya naibu rais Rigathi Gachagua imethibitishia Wakenya kwamba barua ambayo inaendelea kusambazwa katika mitandao ya kijamii ni barua ghushi, ni barua bandia ambayo haina msingi wowote kufikia sasa hivi. Na kulingana na vile Kenyans.co.ke imetuelezea kwa kina ikisema, it reads, according to reliable sources within the offices of both President William Ruto and the Deputy President Rigathi Gachagua have confirmed that resignation rumors are entirely unfounded. Sasa afisi ya Rais William Ruto na afisi ya Rigathi Gachagua imethibitisha kwamba barua ambayo inadaiwa kuandikwa na Rigathi Gachagua kwamba yeye amejiondoa afisini kupitia barua ya kujiuzulu, hayo madai si ya ukweli. Ni mambo ya watu binafsi ambao wanaendesha kusambaza habari ambayo si halali. Nataka tuangalie kwa undani, how do you prove or confirm official resignation? Number one, ikiwa kama ni Rigathi Gachagua angejiondoa mamlakani, angeandika barua iende kwa afisi ya Rais William Ruto, na ikifika pale vyombo vya habari hata serikali, tutakuwa tunapata habari kupitia afisi ya Rais William Ruto kujulisha Wakenya kwamba naibu wake amejiuzulu. Na kufikia sasa hatujaona hicho kikiendelea, na hiyo inamaanisha kwamba barua hiyo ni ghushi. Namba 2, ile barua ya kujiuzulu lazima iwe na seal na signature, official signature ama sahihi halisi ya yule ambaye anajiuzulu. Sasa na hii barua ambayo tumeona ikipita katika mitandao ya kijamii haina seal na sahihi halisi ya Rigathi Gachagua, na haijafika, ama barua hiyo haijafika kwa ofisi ya William Ruto ambaye ni rais. Kumaanisha hii barua ambayo inaendelea kusambazwa ni fake. Na chuma ya kale ambaye ni Rigathi Gachagua aliamua kupambana na vita hizi mpaka mwisho. Alisema ya kwamba, akaapa akasema haiwezekani, yeye alichaguliwa na watu zaidi ya milioni 7.2, hawezi kujiuzulu ila tu public participation ifanywe katika maeneo mbalimbali humu nchini kabla afanye uamuzi wa aina hiyo. Kumaanisha Rigathi Gachagua aliamua kupambana mpaka mwisho. Ikiwa seneti itapitisha aende nyumbani, ataenda Supreme Court kujitetea yeye mwenyewe, maana yeye ameamua liwe liwalo, liwalo na liwe, atapambana mpaka mwisho. Na sasa seneti ilisema ya kwamba maseneta wasitoke katika taifa letu la Kenya mpaka wamalize shughuli hii ya kumuondoa afisini Rigathi Gachagua, ama atasalia mamlakani. Kumaanisha kuna joto linaendelea katika taifa letu la Kenya, haswa kung'olewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. So tutasubiri, lakini Rigathi Gachagua kusurvive ni ngumu. But kufika siku ya Alhamisi tutakuwa tunajua tu. Siku ya Ijumaa ndio uamuzi utafanywa, tutakuwa tunajua ikiwa Rigathi Gachagua ataenda nyumbani. Lakini wengi watakuwa wanamkumbuka, maana vile inaonekana anaenda nyumbani. Yeye alikuwa anasimama tu anasema, mtu wa vitendawili, nimeweka mitego kila mahali, asiingie Ikulu. Lakini hiyo mitego baadaye imemnasa Rigathi Gachagua. Chuma ya kale aliamua atapambana mpaka mwisho. Hatuna lolote la kusema. Katika siasa hakuna kuamini mtu mwingine. Maana hii ndoa ilishikanishwa ama iliunganishwa na Wakenya zaidi ya milioni 7 tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022. Lakini baada ya miaka 2 inaonekana imeanza kuyumbayumba, na vile inaelekea itaishia mahali pabaya. Maana Rigathi Gachagua is going home. Ingawa ameamua kupambana mpaka mwisho, lakini itasalia kuwa historia kwamba Rigathi Gachagua ambaye alikuwa naibu rais aling'olewa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na bunge la seneti na hata katika mahakama, lakini aliamua, maana alikuwa anashauriwa ili ajiondoe mamlakani ili apate nafasi ya kipekee ya kujipigania katika siasa, na yeye akasema liwe liwalo, hajiondoi kupitia kujiuzulu. Akapambana mpaka mwisho, mpaka akaangushwa. Lakini baada ya Rigathi Gachagua kung'olewa mamlakani, hata watu wa Mount Kenya, some sections wamesema watamuonyesha vumbi Rais William Ruto ifikapo mwaka wa 2020, wakati tutakuwa na uchaguzi katika taifa letu la Kenya. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kukujulisha na kufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ikiwa unatazama na hauja subscribe, nakuomba tu ukaweze kusubscribe, and once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always receive all notifications automatically by YouTube channel. The moment we upload any video clip, you'll be notified on your phone that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on a Facebook platform. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Give us a thumbs up or a like so that we can continue informing each other on this platform. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.